Yes, karibu mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Bwana, tuko na Miraji mara moja, moja kati ya watu ambao wanalijua soka vizuri. Hapa tunazungumzia data na fact zile za kimpira kabisa. Tutagusa pande zote kubwa. Tutaangazia zile mechi za kirafiki ambazo Simba Sports anaendelea kuzicheza. Tulitizama alicheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal na kutoa sare ya 1-1, na jana vile vile amecheza mchezo wa kirafiki na JKT Tanzania ambapo ameshinda kwa jumla mabao 2-0. Lakini tutaenda mbali zaidi kuzungumzia mchezo wa timu ya taifa Tanzania. Sasa ngoja tuzungumze na Miraji, tuanzie hapa nyumbani kwanza. Miraji, mambo vipi?
Kama kawa rekodi, kama kawa na makochari.
Naona mambo yametarada.
Mambo yamekaa fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Weekend imetulia Jones. Unajua Mwenyezi Mungu anapokujalia afya njema na umri mrefu ni kitu ambacho cha kumshukuru. Afya njema na kanijalia pumzi yake, ni mzima wa afya, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hakika Mungu ni mkubwa.
Ya, ni kweli, ni kweli, na familia yangu ipo poa. Sijajua yako Jones.
Bwana, mimi namshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Fresh eh? Basi jambo la kumshukuru Mungu Jones. Hayo mengine ni ya ziada.
Sawa sawa.
Ya.
Sasa Miraji, tumetizama mechi ya kwanza kabisa mnyama Simba Sports akiwa anajiandaa na michuano ya kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Alicheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na Al Hilal, tulitizama. Lakini jana pia amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, lakini mchezo huo haukuonyeshwa wala mashabiki hawakuruhusiwa wala waandishi hatukuruhusiwa kwenda kuutizama. Lakini tuzungumze kwa namna ambavyo Simba wanafanya maandalizi yao kuelekea mechi za kimataifa. Unahisi hivi ni vipimo sahihi kwa mnyama Simba Sports Club kwenda kujiandaa na michezo ya kimataifa, kwenda kuliwakilisha taifa kwa mara nyingine katika michuano ya kombe la shirikisho?
Ya Jones, unajua Jones, si timu yetu inahitajika kupatika muunganiko mapema sana. Kwa sababu tuna wachezaji wengi wapya na ukiangalia first 11 unakuta wachezaji 7 mpaka 6 mpaka 8 wanakuwa wapya. Na ukijumlisha na sabu unapanda mpaka 12. Kwa hiyo tunahitaji michezo ambayo ilikuwa konki sana. Umeona wachezaji wapate ladha Champions League na wachezaji wapate ladha ya NBC. Unapocheza na JKT Tanzania una faida ya vitu viwili. Cha kwanza, faida ya kwanza unapata ladha umeona ya NBC. Umeona ya pili unapata ladha ya Champions League kwa sababu wanao wachezaji ambao wamefanya makubwa sana kwenye Champions League. Ukiwazungumzia kina Saidi Hamisi Ndemla, umeona unawazungumzia wachezaji ambao washafanya makubwa sana kwenye taifa hili. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunafurahi sana kuna timu yetu inapata michezo ambayo ya kirafiki, ambayo michezo ambayo kocha mwenyewe Fadlu analizika nayo. Umeona sisi hatuangalii matokeo. Sisi tunaangalia nini dhumuni la mchezo wa kirafiki. Kocha anataka apate kitu gani kwenye mchezo wa kirafiki. Umeona kocha anatoka mbele, ukimsikiliza anavyoongea unaona kabisa ya anaongea kiufundi na moyo wake umeridhika. Umeona sisi ndo tunafurahi. Umeona mchezo kutokuoneshwa, hizo ni siri za kivita. Umeona usione wale wanajeshi ambao unasikia miaka 60 vitu wanavyovionyesha pale ukaona ndo vitu vyenyewe original. Hapana. Hapana, vitu wanavyovionyesha live sio original. Umeona, yani vile unaweza kusemaje kama wanavyofanya home up tu. Umeona, lakini vile vitu ambavyo vya kimbinu vya ndani hauoneshwi. Huwezi ukaoneshwa. Ile dunia mzima unajua inaona. Kwa hiyo vile vitu ambavyo wanavyoonyesha wanajeshi katika masherehe yao kuweza kuzamisha sijui miaka 60, sijui miaka 40, sijui miaka 30, vile vitu hauoneshi bwana Jones.
Lazima wafiche.
Vile wanavyoonyesha vile ni vitu ambavyo vya kawaida. Vile vyenyewe huwezi ukaoneshwa. Kwa hiyo mchezo huu tumehitaji kidogo tufiche kodi kwa sababu hatujajua mpinzani wetu, umeona anatumia mbinu gani kwenye kutusoma katika michezo ambayo ya kirafiki. Mimi nimefurahi sana. Nimeangalia highlight, nimeona timu inakimbia, timu inatengeneza sana nafasi. Mimi mwenyewe nimeridhika. Kikubwa zaidi bwana Jones kuona mchezo unaisha salama na wachezaji wapo salama, tuna majeruhi zaidi ya Ayubu.
Safari hii mmedhamiria ule ubaya ubwela ambao mmekuwa mnautangaza kabla ya ligi kuanza.
Ya, kwa sababu kitu kimoja Jones, tuna Waheshimu wapinzani wetu wapo bora.
Kweli.
Kwa hiyo lazima na sisi tuwe bora. Umeona maandalizi haya kutokana na mpinzani Jones yupo bora.
Kwa maandalizi haya ni kwa sababu mpinzani. Sasa.
Umeona unavyozungumzia Azam jana wametangaza benchi lao la ufundi. Umeona wametoa benchi faster, wameweka benchi faster.
Wameweka jingine pale.
Kipindi hiko na mchezo mmoja tu wa ligi, tena wamesuluhu, wamepata pointi moja, maana yake bado hawajaharibu. Pointi moja nayo ni nyingi sana.
Sasa.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo mpinzani naye yupo bora na anazidi kujipanga. Ukimwangalia Yanga Africa kaongeza ubora. Alikuwa bora afu kaongeza ubora.
Sasa.
Umeona ukiangalia Black Star unajua kabisa jinsi walivyokuwa nondo.
Wamezamilia.
Wamezamilia kweli. Kwa hiyo ukiangalia Coast ingawa kwenye shirikisho alifanya vibaya, lakini angalia mchezo wao wa kwanza aliocheza na KMC. Unaona kabisa ni timu aina gani wameonesha.
Wameonyesha kabisa ya.
Kwa hiyo Jones ni kitu ambacho mimi nafurahi sana kuendelea muona kutafuta ule ubaya ubwela katika ligi ya NBC na kwenye shirikisho, kwa sababu shirikisho watu ambao tunaenda kukutana nao wapo bora, na ukiangalia ligi ya NBC watu ambao tunakutana nao vile vile wapo bora.
Bora.
Kwa hiyo lazima tuwe bora, lazima tupate michezo ambayo ya kirafiki iliyokuwa yana ladha kila tofauti.
Sasa.
Unapata ladha ya Champions League, unapata ladha ya NBC.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana Jones. Jana tumeficha kodi ya kivita. Umeona na kodi tulitangaza. Umeona kama hatotakiwa mwandishi wa habari, umeona hatotakiwa mshabiki, na wala mchezo hautoenda live.
Kweli bwana. Sasa bwana Miraji, mara baada ya mchezo kumalizika jana, Simba Sports kwenye ukurasa wao wa Instagram hapa waliposti wakiandika kwamba mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania umeisha, tukiibuka na ushindi wa mabao 2-0.
Ndio.
Na wakasema taarifa zaidi tuende kwenye Simba app, lakini kwenye posti zao wakamposti Jean Charles Ahoua akiwa anashangilia.
Cleberson mwite.
Posti iliyofuata kuonyesha kwamba mambo yameenda vizuri ilikuwa ni ya Saleh Karabaka. Kwa maana hiyo sasa, na kwenye video ambayo aliweka magoli yalifungwa na Jean Charles Ahoua na Saleh Karabaka, uliyatizama kama jinsi ambavyo aliposti.
Nilitazama lile penati lile. Mapenati yale anapiga Zinedine Zidane. Yaani anafunua nyavu za juu hivi. Hatari sana. Hatari sana. Unajua Jones, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nitaendelea kuongea na nitaendelea kuongea. Jones, mimi kwenye upande wa usajili viongozi mimi siwadai.
Udai chochote.
Ila kuna baadhi ya vitu viongozi ndio nawadai.
Sawa sawa.
Wakinifanyia hivyo vitu kwa matokeo yoyote yatatokea msimu huu, mimi nitakuwa nao pamoja.
Tayari. Sawa sawa.
Lakini kama hawajanifanyia hivi vitu, mimi siwezi kuungana nao mpaka pale tutapotimiza malengo yetu. Kuna baadhi ya vitu mtaani.
Hivyo vitu
Kwanza nataka watoke mbele watumalizie hii milolongo ambayo tunabishana mtaani. Umeona, watoke mbele watuzungumzie kuhusu issue ya GSM na udhamini wa timu sita. Umeona?
viongozi wa Simba wasimame waongee.
Watu waongee hivyo vitu. Kwa sababu Jones, ligi inavyoisha bingwa heshimiki kama bingwa akiwa Yanga. Viongozi wanakimbilia katika bonye la udhamini wa timu sita. Na sisi mashabiki tunaingia kule kule. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa Jones, kwa nini wasitoke mbele wakatumalizia? Kwa sababu Jones, hivi vitu vya kisheria.
Sema kweli.
Umeona? Hivi vitu vya kisheria. Utapoongea sana mara moja. Engineer, umeona? Na GSM na uongozi wao wanaweza kutoka mbele kusema mara moja wanatuchafua, afu sheria ile ya mkataba hujui.
Hujui
Kwa hiyo mimi naamini viongozi wangu wanajua, kwa sababu mara kwanza walitoka mbele wao, ule udhamini wa GSM na TFF.
kipindi kile
Kipindi kile walitoka mbele wakatuwekea sawa.
sio na Pablo Gonzalez,
Babla manake mpaka sio alikuwa Babla, manake sio ile jambo alilifanya peke yake.
ilikuwa ni kushirikiana na
Walishirikiana, ila yeye ndo alitoka mbele aliongea.
ongea.
Kwa hiyo baadhi ya viongozi ni wapo, kwa hiyo jambo wanaweza kufanya nini?
Labda
Kulifanya. Ushanielewa Jones? Kwa hiyo approach ya mechi mimi nitawasifu viongozi. Mechi hii tumeshinda, viongozi well done, wachezaji well done, benchi la ufundi well done.
sawa sawa.
Lakini kuungana nao kuwapa 100% kama hawajatoka mbele kuliongelea hili jambo, mimi nitaungana nao mpaka pale mwisho tutapotimiza malengo yetu. Maana yake namaanisha hivi, sitomwamini kiongozi wote wa Simba mpaka tutapotimiza malengo yetu.
Acha bwana Miraji.
Wakihitaji ni waamini, watoke mbele watuzungumzie kuhusu issue ya GSM na udhamini wa timu sita. Kwa sababu ukimsikiliza Miraji anakwambia nataka jibu.
Sawa sawa.
Ukiwasikiliza watu wengine wanakupa majibu.
Majibu.
Wanakupa kabisa majibu. Unaona mbona hii anaongea fact. Ukimsikiza mtu wa Yanga anakupa majibu.
Kweli.
Kwa hiyo mtaani tunapata majibu zaidi ya matatu.
Kwa viongozi wasimame.
Wa Simba peke yao ndo watanipa majibu sahihi. Wakifanya iko kitu mimi nitaungana nao. Tukose ubingwa nitaungana nao, tupate ubingwa nitaungana nao.
Lakini kama hawajatoka mbele, ili jambo wana maslahi nao na sitaungana nao mpaka tutapotimiza malengo yetu.
Sasa ikitokea viongozi wametokea mbele na wamekubaliana na hilo swala kwamba hao watakao kubali kudhaminiwa wao wakubali, si tuendelee na mambo yetu, bado uko tayari
Kama haina shida, wamenitolea vifungu kama GSM ipo sahihi, wala Jones Auto sitouliza, nitaungana nao.
Lakini hata Ulaya sijawahi kusikia mdhamini anadhamini vilabu.
Jones, ukisikiliza vijiweni, watu wanakutolea fakti za Ulaya. Ushansoma, unapata kila aina majibu.
Kweli.
Unapata majibu zaidi ya matatu.
Kweli.
Sijui unanielewa, unapata majibu.
Zaidi ya matatu.
Watu waliokuwa na majibu sahihi ni viongozi wa Simba.
Wao ndo watoke
Wao peke yao ndio wenye majibu sahihi.
waseme.
Waseme. Mimi sina majibu sahihi kwa sababu mimi bado nauliza maswali.
Kweli.
Umeona inakuwaje hii?
Kweli.
Hii ni kweli au sio kweli? Viongozi wakisema ni kweli, sawa tutaishi.
Kubaliana na hali halisi.
Mimi sitaki bingwa akiwa Yanga tumnyoshe vidole Jones.
Tuanze kusema oh, si kwa nini ubingwa wake.
Sitaki. Tunataka tuheshimu. Kwa sababu njia ya ubingwa ni ngumu sana Jones.
Kweli.
Unakutana na miba, unakutana na matope, unakutana na jua kali, unakutana na mvua kali, unakutana sijui na joto kali, kila aina ya matukio unakutana nao.
Sawa.
Kwa hiyo mtu akishafika pale kwenye kilele ngamu anatakiwa aheshimike.
Watu waseme
Respect, tunakuheshimu, wewe ni kweli bingwa.
kwamba
Yaani vile tunavyokupigia makofi tusiwe na kinyong'onyo kusema huyu ana ukakasi.
alichukua alama 6, alama karibuni 18.
Tutake. Yaani kama kuumia tuumie sisi, kwa nini tumekosa ubingwa? Lakini tu respect kitu ulichokifanya wewe.
Ndo maana yake. Hapo nimekuelewa.
Unanielewa Jones? Na sitaki viongozi wetu wanapotoka mbele watuambie kwa nini tumekosa ubingwa, wakimbilie kwa GSM. Sitaki sema kujitokea hiyo. Tuzungumze kiufundi wapi tulifeli.
Wasio wakaleta sababu kwa mpinzani.
Ndio iko Jones. Mimi Jones sichukii udhamini wa timu nyingi. Kwanza unielewe. Kwa sababu hivi vilabu vinahitaji udhamini.
Kabisa.
Kuna vilabu wanaishi maisha ya ajabu sana.
Kweli.
Ushanielewa?
Kweli.
Lakini kitu ambacho mimi nachokichukia, kwa nini ligi ikiisha tunashindwa kumheshimu bingwa? Tunamtafutia sababu ambazo hizi sababu zilikuwa zinawezekana kutoka mbele kutupa majibu. Tunataka tuongee mpira.
Kweli.
Walifanikiwa wapi? Mchezaji gani aliwapa ubingwa? Umeona?
Nini wao wamefanikiwa?
Kwa nini wamefanikiwa? Ndio kitu mimi ninachokihitaji.
Tumefeli wapi? Sio anze oh, si
Kwa sababu mara moja mimi napokaa napoisifia Yanga kwenye ubingwa, naambia mara moja wewe miayusho, Yanga kachukua ubingwa kwa 1 2 3. Sasa mimi nataka wewe ananiambia mara moja Yanga kachukua ubingwa kwa 1 2 3. Nataka tuungane wote kwa kitu hiki.
Kimoja.
Yanga bingwa, tunaheshimu, tutajipanga mwakani. Jones. Kwa hiyo viongozi wangu wakishinda mechi nitawasifia kwa approach ya mechi, wachezaji, benchi la ufundi. Unaona? Kwa sababu ni moja kwenda kutimiza malengo yetu.
Kweli.
Lakini sitoungana nao 100% mpaka tutimize. Kwa sababu kushinda mechi ndio moja ya malengo, kutimiza majukumu yako. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa msimu. Kama ili jambo hajatoka mbele, tumefanya. Mimi nataka ligi ya NBC tu, wala nisiwe mnafiki. Hayo mengine yote yakija kwangu mimi ya ziada.
Ziada.
Nataka ligi ya NBC.
Uchukue ndoo.
Nataka kombe hili ligi ya NBC, viongozi siwadai na nitaungana nao.
Moja. Malengo yasipofikiwa ndio tutakuja kuuliza.
Malengo yasipofikiwa afu hajatoka mbele kuhusu hili jambo, wasizungumze kuhusu issue ya GSM. Tuzungumzie timu yetu wapi tumefeli.
Wakae kimya. Sasa Miraji, kuna watu wana maswali.
Ya. Ndio.
Ikitokea viongozi wamesimama mbele, sawa, wakalizuia kama jinsi ambavyo CEO Babu alifanya, akazuia ule udhamini kati ya GSM na TFF ukaondoshwa. Ikitokea na hii nao hivi vilabu sita vikaondoshwa kwenye udhamini na bado Yanga akawa bingwa, bado utakuwa na maswali kwa viongozi.
Wewe mimi point yangu hujanielewa Jones. Jones, kwanza nielewe vizuri. Mimi sikatai udhamini wa timu sita.
Wewe una support.
Katika mtu I respect Yanga kuchukua ubingwa misimu mitatu. Kila msimu anaongelea mpira ni mimi.
Yeah, sahihi, sahihi.
Shasoma.
Nishakusema.
Na mimi ndio mtu ambaye nilikuwa nawakemea viongozi wangu tusitafute sehemu ya kutokea. Kama unakumbuka ligi kipindi ambacho sisi tunapotea, iliingia hii issue. Usije usizamini, nikamwambia ligi ilivyoanza tulikuwa wapi? Kwa nini tukaongelea? Subiri tumalize ligi. Tusitafute mchawi. Wachawi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Umeelewa Jones? Mimi hata udhamini ukiendelea sawa, nataka ligi ikiisha tuongee kauli Yanga bingwa tumrespect.
Sawa. Moja.
Iko.
Isitokee mtu akuanza oh, kwa sababu hizi ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Mimi kipindi nauliza kwa nini wewe usiulize? Viongozi wakatoka mbele wakatupa majibu.
Kweli.
Kwa sababu mimi na yeye tunataka jibu. Mimi Jones sababu ya kujibu kuuliza kwa sababu sijui.
Kweli. Aulizana nataka kufahamu.
Kwa nini timu sita? Mbona Ulaya sioni? Mbona Bongo naona? Kwa hiyo nataka nifunguliwe vifungu nieleweshe.
Ndio viongozi.
Sitomwamini wote zaidi ya viongozi wangu. Kwa sababu gani? Mkataba wa kwanza alitoka mbele TFF. Walisema mkataba huu mtoto akiujadili tutatoa adhabu kali. Baba akaenda kujadili. Hatujajua ule mkataba ulishia wapi. Timu zingine wote walivua. Sasa mimi nitamwamini vipi mtu mara kwanza aliniongopea TFF? Na mtu alinipa jibu la kweli ni kiongozi wangu wa Simba. Kwa hiyo mimi namwamini yule yule alonipa jibu la mwanzo. La mwanzo. Umeelewa Jesse? Kwa hiyo jibu la mwanzo angetoa lenyewe, kama lingekuwa lenyewe angetoa TFF, mimi ningeruka na TFF. Kwa sababu jibu la mwanzo litoa Simba, TFF alituzingua, mimi nataka litoke tena Simba. Jones, sijui unaelewa? Jones, yani hivyo mimi Jones bwana nataka respect ya bingwa. Umeona? Kwa sababu ligi ina mambo mengi mno. Tusitafutie kigezo cha kujifichia kupitia GSM. Wakati majibu tunaweza tukapata tu ambayo kwa sahihi, kama ipo sawa au haipo sawa. Tukaacha kubishana mtaani. Basi, ya.
Kwa tutafute majibu ambayo kwa sawa, tuache kubishana.
Tuache kubishana.
Sawa, Miraji, timu yetu ya taifa, taifa la Tanzania, mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia tutoa sare. Maneno yakawa mengi sana. Na baada ya mechi tulifanya mahojiano na mashabiki waliokuja pale uwanjani kuisupport timu ya taifa. Watu walikuwa wanatoka mapovu kulikwenda, wengine wakaapa kwamba hawatasupport tena timu ya taifa, kwamba waliacha kazi zao wameenda pale. Watu ni kama vile wamekatia tamaa timu yetu ya taifa. Inaenda kucheza mchezo mwingine Ivory Coast dhidi ya Guinea, na maana wapo kwenye neutral ground. Timu yetu ya taifa imeshawasili kule. Mara moja nataka kufahamu kutoka kwako. Je, wewe pia ni mmoja wapo ambao watu wamekatia tamaa? Minong'ono imekuwa ni mingi sana kuhusiana na timu yetu ya taifa.
Mimi siwezi kulikatia tamaa taifa langu. Siwezi. Umeona, ila nitauzungumzia mchezo ule tumefeli wapi na mchezo huu tumefaulu wapi.
Tuanzie.
Mchezo wa kwanza tulifeli, umeona, na sababu nilitoa. Nilikuwa naamini moyoni mwangu hawa makocha hawazisomi timu pinzani. Na imani Ethiopia kama tungewasoma tusingeweka mabeki 7.
Afu nyumbani.
Afu nyumbani. Tusingeweka mabeki 7 afu nyumbani. Umeona, ule mfumo unahitaji kupata pointi moja. Ukiwa unahitaji pointi moja, ule mfumo ulikuwa sahihi. Si unaelewa? Kama unahitaji pointi 3, ule mfumo sio sahihi.
Simba!